Kwa Pwani siku nyingine tena, karibu kwenye mahojiano yangu exclusive kabisa interview na Coco, shabiki na mwanachama wa klabu ya Young Africans. Tunafahamu Young Africans wanaianza safari yao kuelekea kule nchini Kigali, Rwanda, kwa ajili ya mchezo wao wa kwanza kombe la klabu bingwa barani Afrika dhidi ya El Merreikh ya nchini Sudan. Mchezo utachezwa pale Rwanda, Kigali, katika dimba la Pele. Young Africans kulikuwa vuta ni kuvute, mara mechi iko Morocco, mara mechi iko Rwanda. Hatimaye imeconfirm kwamba mechi itapigwa Rwanda tarehe 16. Young Africans kuandika historia mpya ama historia kubwa baada ya miaka zaidi ya 20 kukosa nafasi ya kuingia kwenye group stage ya klabu bingwa barani Afrika. Tupo na wenye timu yao, watazungumza kile ambacho wanakiona na wanaiamini timu yao kwamba wazee wa 5-5, Max Nzengeli Discipline Master atakuwa na dhamana kwenda kuwavusha kuingia kwenye group stage. Coco, mambo?
Poa.
Uko vizuri?
Niko poa.
Kama kawa?
Kama kawa.
Bwana, rasmi mchezo unachezwa Rwanda sasa. Na tumeona msemaji wenu kashatoa ratiba 150,000 nauli ya kwenda na kurudi. Una nini la kulizungumzia?
Nimeona ni kitu kizuri, ni platform nzuri ya kuanzia kwa sababu washabiki wengi wa Yanga tulikuwa tuna kiu ya hii mechi kupelekwa Kigali. Ni affordable kwa baadhi ya mashabiki ambao wataweza kuafford kwenda kule. Ni kitu kizuri sana. Tumeomba, tukaomba maombi mengi kwa klabu na tunashukuru Mungu tumesikilizwa. Kiasi kama unavyokiona ni cha wastani, kila mtu anaweza kuafford kulingana na uwezo wako. Na kwa vile tunaipenda Yanga yetu, ni kitu kizuri. Unajua mpira ni mashabiki, mashabiki ndio sisi. Tunavoenda pale, tunawapa wachezaji confidence ya kujua kwamba mashabiki wanatukimbilia, wamekuja huku, wamepoteza pesa zao, wanataka kuiona Yanga yao. Kwa hiyo wanakuwa confident yani kwamba yes, tunabidi tufanye kitu kwa ajili yao. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana.
Yanga ya Mayele ilishindwa kuingia group stage ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa hivi ni Yanga ya Max Nzengeli. Unadhani Max ni wakati wake yeye na wachezaji wenzake kuhakikisha Yanga inaingia kwenye group stage?
Mayele mwenyewe ameconfirm kwamba Yanga ya Mayele, Yanga ya Maxi ni bora kuliko hata Yanga yake. Kwa hiyo kwa sisi washabiki wa Yanga kindakindaki, hata wenzetu hawa wa Simba wamekubali kwamba Yanga ya Mayele, Yanga ya Maxi ina uwezo wa kufanya kitu chochote sasa hivi. Ina uwezo wa kushinda ugenini na sio kushinda ugenini goli moja au mbili. Tuna uwezo wa kuscore ugenini kwa goli nyingi tu. Na pia tuna uwezo wa kuscore nyumbani kwa goli nyingi tu. Yanga ya Maxi inajiamini. Yanga ya Maxi ina possess mpira. Yanga ya Maxi mpira wake ni wa haraka zaidi. Yaani wako sharp. Yanga ya Maxi inashambulia yote, inakaba yote, inapanda yote, inashuka yote. Yanga ya Max iko na big fitness. Pale yule coach tunamuona kabisa. Yaani amebadilisha kabisa. Kwa hiyo Yanga ya Max pia ina uwezo wa kufanya hivyo. Pia Yanga ya Mayele ilijitahidi, at least tumeona shirikisho tumefika mpaka finali. I believe kwa usajili tuliofanya na credit tulionao kwa wachezaji wetu wapya, ni Yanga bora sana kwa ajili ya mashindano haya ya kimataifa.
Ikitokea mmekosa kuingia group stage, kuna lolote mtadai wachezaji wenu?
Of course, yani kiukweli itaumiza kwa sababu tume expect pakubwa sana. Yani tuna expectation kubwa, hasa hii Yanga ambayo sasa hivi tunapiga mtu goli 5, tunampiga mtu goli 6, tunapiga yani goli nyingi. Tutaumia, lakini at the end of the day ndo mpira. Inabidi tu accept, tuendelee, tujifunze tulikuwa wapi, next time tuinuke. Kwa sababu mashindano ya CAF ni platform kwa taifa letu sisi la Tanzania. Mashindano yetu ndo mashindano haya ndo yanatambulisha ligi yetu, inakuwa wide, inajulikana. Mashindano haya ndo walomfanya mpaka huyu Al Merrikh akaogopa kuweka mechi Rwanda, akasita sita, akataka mechi iwe Morocco. Kwa sababu tunaona sasa wanaanza kuingiwa na hofu. Tushakuwa tuna strength ya mpira na Tanzania. Watanzania bwana, ukiwekea mechi Rwanda, hawa watakuja. Wakija, sisi hatuna ubavu, hatuna stress. At the end of the day wale wa Rwanda ni wa Tanzania wenzetu, wa Afrika wenzetu. Kwa obvious support ya watu weusi itakuwa kubwa. Akaanza kuingia uoga, akasema hapa nitashambulia. Lakini at the end of the day no way out, mechi itachezwa hapo. Hiyo ni advantage kwetu, tutajisi tuko nyumbani. Yanga ya Mama Samia, Yanga ya Kagame.
Sawa. Mkitizama timu yenu, kuna wachezaji wako national team, kuna wachezaji wako kwenye kempu, mmecheza michezo ambayo imeonyesha taswira, imeonyesha nguvu, imeonyesha hamasa kwamba mnasema timu mnayo. Lakini kuna watu hawaamini kama Yanga ni timu bora, wanaamini huu ni upepo tu wa 5-5, baadaye utakuja utakata. Yani wanaamini mnatembelea upepo wa Profesa Nasreddine Nabi. Una comment yote?
Mimi naona sio kweli, kwa sababu tangia Yanga inaanza pre-season tunashuhudia walivyocheza mechi za kirafiki. Walianza kusema kwenye mechi za kirafiki, huyu ni nguvu ya soda, au na edit magoli, haiwezekani mtu apige goli 10 au viande, ni wepesi sana, lakini mpira upo simple kama unavyodhania. Kama magoli 5 kwa kila mechi unaona ni rahisi sana au unaweza kuyaplani, basi kila timu ingekuwa inaweza kuscore magoli 5. Licha ya hivyo, mimi tangia Yanga naiona imetoka pre-season mpaka inaanza kufanya mechi za hizi za ili kombe la ngao ya jamii. Mpaka sasa hivi Yanga ina score, hamna mechi ambayo tumekosa kuscore. Tena wastani wa magoli mawili mawili kuanzia 2 kwenda juu. In spite of mechi na Simba ambayo hatukuscore, tulisuluhu, lakini hatukufungwa pia na wala hatukuruhusu goli katika dakika 90. Though kwenye penalty ndio kulikuwa kuna uwezo wa kutoa matokeo. Kwa hiyo Yanga sio kwamba inaenda na upepo. Yanga ndio ile ni spirit yake. Yanga sasa hivi sio ya kusema tu ni upepo au tunatembelea upepo wa na Profesa Nabi. Yes, Yanga unaoiona ya Nabi ambao unaizungumzia hao, tulikuwa tuna score, tunapata magoli, tunashinda. Lakini at the end of the day hatukuwa na watu kwenye ligi, tuliweza kuchukua ubingwa, tukatoa top scorer, lakini sio watu ambao tuliongoza kwa magoli. Tulikuwa tuna score, tunashinda. Yaani mechi ambazo zina umuhimu tulikuwa tunashinda goli 1, goli 2, goli 3, lakini kuna mechi zilikuwa tunapata ukakasi wa kuscore. Sometimes we are not scoring, tunasuluhu. Kwa hiyo unaona kwamba hii Yanga nani Gamondi sio kwamba ni ya just tu kuongea upepo. Unaona ni Yanga ambayo imejipanga, Yanga ambayo iko tayari, Yanga ambayo ina fitness kubwa sana na very good mindset ya wachezaji kwa ajili ya kutuvusha hapa tulipo kwenda hatua nyingine.
Jirani zenu Simba Sports Club wapo katika Super League kwa maana ya African Football League na wamepangiwa na Al Ahly National. Unazungumziaje kwanza Simba kuwepo kule na namna wanavyotamba, lakini pia unaambiaje Simba kuelekea katika mchezo wao dhidi ya National Al Ahly?
Mimi nawapa credit Simba, ni mashindano mazuri, challenge nzuri, tumeingiza nini? Tumeingiza timu yetu katika timu ambazo ni giant tuseme kwenye mashindano mazuri na makubwa kama haya. Kwa hiyo kuwa kwao kule iwe kama ni platform ya wao kufanya kitu kwa ajili ya nchi, sio kwa ajili ya kuizoza Yanga. At the end of the day wabidi hiyo iwe platform ya kujifunza nini wafanye, watambulishe Tanzania, kwa sababu haya mashindano unavyoyaona, promo kubwa ni kuitambulisha Tanzania wide. Kwa hiyo matambo yao sio kwa ajili ya kutukebei sisi, matambo yao yawe kwa ajili ya kuinua nchi. At the end of the day sasa hivi wanacheza na nani? Wanacheza na Al Ahly. Al Ahly ni superior tunamjua. Kwa hiyo usiende kukutana na Al Ahly kwa tambo za maneno kumtambia Yanga we ni nani. Kakutane na Al Ahly ukiwa umejipanga, unajua nini unaenda kufanya. Kwa sababu ni mashindano makubwa. Mwisho wa siku wakicheza na haya mashindano, wakaperform low, wataizalisha Tanzania, wataifanya Tanzania ionekane local. Kwa hiyo wanatakiwa wapambane, waende na spirit, kwa sababu mashindano ni platform na ni kitu kizuri sana. Sisi tulitamani tupate hiyo chance ya kuwa kwenye haya mashindano. Na tungepata chance ya kuwa kwenye haya mashindano, sisi tungefanya wonderful. Kwa sababu Yanga when it comes to mashindano na vitu vingine vya kimataifa, hatunaga masiala. Wao wenyewe wameona. Msimu wa kwanza tumeingia shirikisho, msimu wa kwanza tumefika finali. Msimu huu tunaingia CAF Champions League, tunacheza na Al Merrikh, tunaenda makundi. Makundi tunaenda hatua zinazofuatia. Hawatuamini kwa sababu tumejipanga kwa ajili ya kufika huko, sio kwa ajili ya maneno maneno. Simba ninayoona mimi somehow inaweza kama itakuwa serious, kwa sababu bado kocha anajitafuta, timu bado muunganiko wake ni mdogo sana. Tusionge, naongea yani nikiwa mshabiki wa Yanga na pia ni mpenda soka. Wajitahidi tu kwa sababu mashindano ya Super League ni yamehusisha Giants. Kwa hiyo ili Simba ajitambue kama ni Giants na anatakiwa afanye kitu bora, inabidi ajitahidi sana kupambana kwenye haya mashindano. Asiende tu kwa ajili ya kebei na kuonyesha kwamba yeye ni mkubwa. Ajitahidi kupambana, at the end of the day Tanzania ionekane ni kubwa.
Kuna muda unatamani uone Simba anafungwa na Al Ahly ili kelele ziishe?
Yeah, nikiwa kama mshabiki wa Yanga natamani nimuone Simba anafungwa ili kelele ziishe, lakini nikiwa kama mpenda soka natamani nimuone Simba anashinda ili Tanzania iwe up. Yaani hiyo ndio kweli. Kimzozo tu na kutuchokoza wa mitandaoni na nini, natamani nione wanafungwa ili niwacheke sana. Ila at the end of the day wakishinda wao, wakivuka na wakijitahidi, Tanzania yetu kwenye soka tunakuwa kwenye upepo mwingine, tunazungumza kwenye next level, so level hii tena. Kwa hivyo kishabiki wapigwe tu, lolote liwakute. Ila kimsoka, I hope good for Simba waweze kwenda juu zaidi.
Afisa habari wao Ahmed Ally amesema kwamba wanatamani mashabiki wa Simba watafute nchi yao wakae, ama mashabiki ambao hawahusiani na African League waondoke, waache mashabiki wa Simba. Una nini la kumwambia?
Ana muda mrefu kwenye hiyo ligi, ndio ninachomwambia. Yaani kwamba namuonea huruma sana. Bora tu angejipanga na hii Champion Leagues kwa sababu huko hana muda mrefu. Yeye mwenyewe hajiamini kwanza. Yaani yeye mwenyewe hana uhakika wa kuvuka ya kuendelea kusurvive kwenye hiyo ligi. Kwa hiyo mimi namuomba tu awe anajipa hopes hivyo hivyo, awape hopes na makolo wenzie, wapeane hopes, lakini it's better ichukue hiyo nguvu na efforts waihamishie kwenye Champion Leagues. Unless otherwise watatuona wale watu tunapaa tunaenda nchi tofauti tofauti, wao wataishia kwenye hizi hizi ligi za ndani. Kwa hiyo wawe makini sana.
Wanasema wao ndio timu kubwa Afrika, Simba, na timu kubwa Tanzania. Una comment yote?
Aise, kumbe ndo wanasema hivyo. Kutokana na records, Simba anaweza akawa ndo giant kwa Tanzania, yani kwa Afrika, kutokana na kwamba yupo kwenye hizo link. Hatuwezi kubisha. Lakini kwa mimi kama mshabiki wa Yanga na mtu mpenda soka, kwangu mimi Yanga ndo tabaki kuwa baba wa Tanzania na hata Afrika pia, kwa sababu progress ni taratibu taratibu. Tunaona watu wanajitafuta, tumefanikiwa, tumefika finali, tunaenda, hizo ni progress. Progress, progress, at the end of the day tunaweza tukafikia achievement. Simba amejitahidi ndio, katika hiki kipindi ame maintain lobo lobo lobo, amecheza ndio. Mpaka sasa hivi ana plans zake za mwanzoni ni kwenda nusu. Kwa hiyo bado ni progress, hazijawa achievement. Sisi wenyewe bado tunajitafuta, tupo katika ile hali ya kujitafuta. Yanga tulikuwa huko nyuma sana. Sasa hivi tunashika, tupo kwenye nafasi ya 22, 20 ngapi, sio mbaya. Kwa hiyo kama kwenye ugiant kwa Afrika wamesha hizo beji wamezifikia, ila kwa Tanzania still Yanga ana ufalme wake. Kwa sababu ukienda kwa statistic, Yanga ndo timu ambayo imechukua ubingwa mara 28, sijui mara 29 mfululizo. Kwa hiyo hata kama ukisema nilimfunga Yanga mara 4 mfululizo, at the end of the day Yanga ana rekodi ya kuchukua ubingwa mara 29 mfululizo. Kwa hiyo atabaki kuwa ni klabu ambayo ina power kubwa sana kwa Tanzania na hata nje ya Tanzania, kwa sababu sasa hivi Yanga inaogopeka. Wewe fikiria Mwarabu anawaza ipeleke mechi Morocco kwa kuhofia strength ya washabiki wa Yanga Rwanda. Kwa hiyo ni big big improvement. Ni kitu ambacho Simba tangia waanze mashindano ya CAF Confederation ya Champion Leagues na mengine hawajawahi kupata, yani hatujawahi Tanzania kupata, yani kuhofiwa kama tunavyohofiwa sisi. Kwa hiyo nafasi ya ugiant sasa hivi mwache atambe, tumwachie tu, kwa sababu yeye anajikuta kwenye zile link sijui za saba za ngapi kwenye kama hivyo Super League anashiriki, lakini at the end of the day tunakaribia kumpindua kwenye Afrika na tutaweza soon tu, ni swala la muda. Progress taratibu, mwisho wa siku tutafikia achievement.
Wanaenda kucheza mchezo wao dhidi ya Power Dynamos pale nchini Zambia, ambao Power Dynamos pia waliwafunga katika siku ya Simba Day. Wanaamini shughuli imekwisha. Yaani Simba wanaamini wanaenda kule wanampiga Power Dynamos nje ndani. Una lolote la kuambia wekundu wa Msimbazi?
Kwanza kabisa Power Dynamos sio mwenda wazimu. Hata alivyoingiza kikosi siku ya mechi ya Simba, hakuingiza first 11 yake. Alicheza mechi kama bonanza. Unajua wao walikuwa na aim sana kutafuta matokeo kwa ajili ya kuaminisha washabiki kwamba Simba yetu ni nzuri. Yani hivyo kuaminisha, kuwarudisha tena washabiki kwenye upepo, kwa sababu washabiki wa Simba walikuwa hawapo kwenye huo upepo. Ndio maana wamejitahidi kumrudisha Kibonge Nyanya, Miquissone, wamejitahidi yani wamerudisha wachezaji ili mambo yaende sawa. Lakini mwisho wa siku Power Dynamos hawakuchezesha kikosi cha first 11 yao, walikuwa wanacheza mpira wa kawaida na wamechezesha wachezaji wa kawaida kama ni sehemu ya mazoezi au ni sehemu ya bonanza kwa ajili ya kujua tunaboresha wapi timu yetu. Kwa hiyo kama Simba watatembelea ule upepo waliotembelea siku ile Taifa, itawakosti sana. Kwamba tulimfunga, tunajua means zake. Cha msingi afuatilie sana kocha mechi za Power Dynamos nyingi, ajue wanachezaji, ajue mfumo wao, kwa sababu ni mtego. Of course ni mtego. Kwa hiyo makini, sio kibonde kama wanavyomzania. Ni timu nzuri, zo haijafikia hizo upgrade za kuwa nzuri kihivo, ila ni timu nzuri na najua wakienda na ule upepo tulimfunga, sijui ni mwepesi, imekula kwao. Mashindano ya nani watayasikia kwenye bomba, watashiriki tu kwenye Super League ambayo kesho kutwa tu wanaenda ku drop.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki na wapenda soka.
Mimi kama shabiki kindakindaki wa Yanga na shauri washabiki wenzangu tuungane kwa pamoja, Kwa ajili ya mechi ya Kigali. Ni mechi kubwa sana kwetu.
Yanga forever.
Ya Yanga unbeaten.
Yanga unbeaten.
Ni mechi kubwa sana, ni mechi muhimu kwetu, ni mechi ambayo we need hizo pointi tatu. Kihali na mali, tujitoe kivyovyote vile. Magari naona ni mengi, magrupu ni mengi, matawi ni mengi ambayo yamehamasika kwa ajili ya kwenda kwenye hiyo mechi. Kwa hiyo tujitahidi kuhamasishana kadri tuwezavyo kuweza kufika Kigali kwa ajili ya hiyo mechi, kusherehekea, kushangilia, kutia nguvu kwenye hiyo mechi, ili mradi kuisupport timu yetu na wachezaji nao wapate nguvu ya kufanya kitu bora, kwa sababu bila sisi washabiki Yanga yani itakuwa itapoa yani washabiki wachezaji wote wataona hatuna support, hatuna nini, lakini kama sisi tutakuwa pamoja na washabiki na wachezaji wetu kuwasupport kadri ya tuwezavyo, tuna uwezo wa kufanya kitu beta sana. Tunashangilia dakika ya kwanza kama tunavyoenda kwa Mkapa au tunavyoenda Azam Complex, iwe ni nguvu hiyo hiyo. Najua kwa kila shabiki wa Yanga akiplani kufanya kitu hamna kinachoshindikana. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana. Tuende kwa pamoja tukaitakie timu yetu ushindi.
Ni Coco, shabiki na mwanachama wa klabu ya Young Africans, amezungumza mengi kuhusiana na klabu yake Young Africans kuelekea katika mchezo dhidi ya El Merreikh ya Sudani, lakini pia amezungumza kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Power Dynamos utachezwa pale Zambia. Lakini kubwa zaidi, ngoja atoe neno lake la mwisho kuhusiana na national team, timu ya Tanzania kwenye mchezo wetu dhidi ya Algeria, mchezo ambao tukishinda, tukipata sare, tutakuwa tumeingia ama tumequalify kuingia AFCON. Dua na sala kwa Watanzania.
Tunazidi kumuomba Mungu. Last match ile tulikuwepo tukashuhudia wamejaribu kufanya their best kucheza na Uganda. Mzamiru alikichafua chafua pale, na hisi Mkude naye ataenda kukichafua chafua pale, atakata mawasiliano na network ni mradi Tanzania iweze kusimama. Naamini kikosi chetu ni kizuri na kocha wetu ni mzuri. Sasa ni wakati wa Watanzania kujitoa kwa ajili ya timu ya Tanzania. Yaani tuende tukashangilie, tukaeke nguvu nyingi kwa ajili ya timu ya Tanzania. Timu yetu imekosa washabiki. Timu yetu tuna neglect, yani watu wanaichukulia timu yetu for granted. Ni wakati wa sasa sisi wa Tanzania kuamini tulivyovizaa, tulivyovikuza. Pale kuna Mkude, pale kuna Jobu, pale kuna Clement Mzize, kuna wachezaji wengi wenye viwango vizuri ambao wanaweza kuperform vizuri na kutufanya tuvuke kwenye hii stage. Na naamini kwa uwezo wa Mungu hili linaenda kufanikiwa. Kwa hiyo Watanzania, mashabiki wa Yanga, wa Simba, tuwekeni mbali tofauti. Tuache sijui wachezaji 7, sijui wa Yanga, wachezaji 6, sijui wa timu gani. Tuwe sasa kitu kimoja. Twende tukaishangilie taifa, twende tukalipambanie taifa. At the end of the day ni mapambano ya kitaifa sasa, sio mapambano ya kitimu, sijui Yanga na Simba, hapana. Yeah.
Tayari amezungumza Coco, mazuri mwachie, yale mazuri chukua, mabaya mwachie mwenyewe, atajua wapi anapeleka. Amezungumza mengi sana. Mimi ni Twale, nyuma ya kamera ni mwanangu Baraka. Tukutane wakati mwingine, sema asante kwa timu yako.